Za kwanza kwanza zile zinakaa smart smart vizuri vizuri zikaisha. Nikashuka to 13. So saizi nafagia na 1K.
1000 trouser.
Saizi nafagia tu na 1000. So pia inafaa kuwa mwerevu. Like hiyo do unapiga hesabu. Ukisema sasa ziko 60 pieces, unapiga hesabu pesa yako iko ndani ngapi, unajiambia sasa longi moja nauza 1000, itakubwaga. Because at the end of the day hauko sure kama itaisha yote. Kuna mahitaji.
Hata umesema beli ngapi?
Sasa yenye nilichukua ni ya cream bale, nguo mpya haijawahi valiwa.
Yake ni ya trouser. So iko
Hiyo ni
Oh.
around
47,000, 60 pieces.
60 trousers ndani.
60 na ni 47.
Yeah.
So nikiuza 15 kama longi kama 25, 1500. Nikuje niuze 1300 longi kama another 20 ama 25, hiyo ni 50. Hizi 10 zenye zimebaki ama 20 za juu niuze na elfu moja moja. Inarudisha pesa yangu, unapata like nimepata faida ya around 15,000. Nikishatoa fare, nikishatoa kama niko na errand boy mwenye atanipelekea distribute, nikibaki na kitu 13 ama 10K. Si umeka. Na then sasa nyinyi ukikuwa na mtu like ukikuwa sasa ukipata boutique place zenye zinaenda kwenda hiyo 10K unajipata kwa ujiambie tu na Mungu akusaidie per week ufungue bale mbili ama hata bale tu moja kwa wiki. Imagine leo una make pesa yako vizuri tena sana. Vizuri sana.
So hiyo bale inakuanga na specific nguo kama ni trouser ni trouser tu.
Ukitaka ya trouser, ukitaka ya two piece, ukitaka ya skirts, ukitaka ya leather yenye utataka. Lakini sasa kuna huku chini na hiyo sasa hiyo kuna around 22,000, hiyo ni ya mix.
Ni yote yote.
Lakini sasa hiyo hapo kupata vituko.
Matambara.
Utatoanga tu socks, maleso, sijui nini nini, sasa hiyo inasumbua. Na kuna mwenye alikuwa mi kitu ilinimotivate nikaanza, kuna sister yangu mwenye anakaa huko, rafiki yake best friend bwana yake anafanyanga delivery. Sasa I think sasa yule tu nye kila time makastoma wake wengi, mtu anakutuma delivery kama bale sita. Na hiyo sita atauza wiki moja Sulei, hiyo sita imeenda. Kama leo anauza hizo trouser, kesho anauza skirt, kesho kutwa anauza top, hivyo. So akawa amesema we hiyo kitu uko na pesa, ukijiamini tu na ukuwe na mdomo tamu. Hii kuuza kwanza hata online, nataka tu mdomo mzuri tamu na kuchangamka. Unafanya tu vitu faster faster, inaenda. So yeye akasema hiyo kitu inafanya na for a beginner usianze na hii ya huku chini chini, chukua cream nguo mpya. Haijawahi valiwa na mtu, bado iko na tag. Hiyo utauza vizuri sana. Na kuanzia kama naweza, saizi nimeuza 45, around 45 pieces. Though mimi pia nakuanga mvivu. Hiyo online sometimes naenda tu mara moja. But sasa physical tu ndo nimeuza mingi. Online nimeuza chache but physical ndo nimeuza mob. But saizi mtumba, juu hizi nguo mpya utapata kila mtu nayo. Na kuna wasichana wengine wanakuanga tu na issue, akikuona nayo hivyo ndo amewacha hizi vaa. So kuna saizi watu anataka tu ile mtumba, mtumba unajua utavaa peke yako hiyo nguo. Utaona mtu mwingine na nguo. Na saizi hizi nguo unless unauzia Kericho, Nakuru ama Eldoret. Hizi nguo mpya ndo zitaenda juu unajua Wakale wanakuanga into ama Wakamba into manguo za fashion zile mshaino mshaino, lakini ukipata mtu mwenye amejielewa hizi ni hizo nguo. Hawezi nunua hizo nguo. So mtu anataka hizi nini. Kuna bale ingine ya ilikuwa 60,000. Kuna demu anaitwa Don. I think anaitwa Don but anaitwa something Okoth. Nilikuwa naona live yake. Huyo demu anachukuanga nguo mpya na bale yake ni around 70,000. Na anakuja anauza 2500 piece moja na 70 inatoka ndani ya 100 pieces. Si ametengeneza pesa yake?
Ametengeneza.
Na watu wananunua. Unaona watu kwa tunawatumia, ako na watumia 150 wakishuka 70 50 na hao wote wananunua. Mtu akwambia niwekee hiyo, niwekee hiyo, niwekee hiyo. So alikuwa anasema juzi, nilikuwa namfuatilia, anasema eka bei ya chini yenye utakaa na hiyo mzigo. Hata kama itakuwa piece moja imekupea shilingi 300 ama 200 na haukai na hiyo kitu. Unajua the moment unakaa na nguo hata kama hauivai mtu unatoa unamuonyesha ama anapima inaanza kuzeeka. Unapata hizo tag zimeanguka. So ukiona like uchukue tu bale kama hiyo sasa hiyo ya longi.
Mi nilitarget tu nikamwambia nijipe tu 15,000, it is okay for me. Na unapata wenye wanauza 2000 moja. Yes, inaenda, but inaenda pole pole. Inaenda pole pole. So inakupackage, unakaa na mzigo for long. Lakini ukiuza hata 200 tu ama 300, na kwa wiki unaleta, kila wiki unaleta, ama kwa wiki unaleta mara mbili. Hizo ni 10K. Mtu apige hiyo hesabu, mtu anataka pesa mingi for once. Apige hesabu ikimove mbio mbio, hiyo ni dau unapata. So mtu anaona, ai, hapana, mimi acha niuze hii bei, but unaona wewe mwenye unauza hiyo ya chini na inaenda haraka, so unapata watu wengi sana ni watu wako na maboutique. So unaona ukichukua dresses unauza kama 300, 500, watu wenye sasa pia wanauza mtumba, unaona ndo wananunua. Unaona mtu mmoja amechukua pieces kama 20, 30, unamuongezea kama pieces tatu ama mbili. So unaona huyo amekusaidia, huyo atakupea less than 10K hapo. Mwingine akikuja anataka 10, atakupea less than 5000. Unaona beli inasonga mbio mbio. Lakini saizi mtumba iko na pesa, sule iko na do. Ni mtu tu ujigundue shimo zenye unatoa na how do you work around it. Ukikuwa na boutique poa tu place kama tao tao ama katikati, hiyo utauza na boutique vizuri. Hiyo na itaenda. Lakini sasa ukikuwa na tena unauzia watu wenye wanaelewa whatever you are selling. Si kila mtu ataelewa hiyo nguo. Mimi uliambiwa inakaa poa. Si kila mtu ataona hiyo nini inakaa poa. Kuna mwingine, mimi ambaye kitu inakaa vibaya, lakini si kila mtu ataelewa whatever you are selling. So you just unaomba tu Mungu, like you sell to the right people, mtu anaelewa, hii kitu yenye mtu anafanya naipenda. Then nguo usilete according to vile wewe, mimi nimeipenda, wacha nichukue. Mimi siipendi, nisichukue. Wewe si ya watu wengine. Chukua kitu yenye watu wana according to people's view, si wewe vile wewe unataka. Hawa watu wanapenda nini? Inawaka. Sio kuliko nijiletee, tuchukue tuuze wote. Ama kama saizi unasema hakuna do ama hiyo profit haiko. We can as well as nasema acha nichukue mzigo. Michelle, nyinyi muongeze, mimi nasema nauza 500. Muongeze soso kwa every piece, mnaongeza 100 100. Kama ni 50 piece uko na 5,000 zako. Aya, kama ni 100 piece mko na 10,000 yenu. Next tunashikana tunachukua wote. Na ina work. That is how people watu mami jeans.
Hizo trouser watu wanapendanga. Hizo mami jeans. Unajuanga hizo mami jeans? Hiyo ilikuwanga navaanga kitambo.
Gani hizo?
Zile
Kubwa.
Hizi makubwa mabagi mabagi hizo.
hizo jeans bag mademu wanazipenda.
Tu unavaa Na demo wanazipenda.
Juu hata online ukiona si watu wengi wanauzanga by the way kwa watu wanaonini.
Sio watu wengi wanauza, ni watu wachache sana wanauza. Sasa nyinyi mko na numbers, mimi niko na hizo, naweza hiyo mdomo niko nayo. Hata Finda alikuwa ananiambia ati they're my friends na sijawahi ona wakifanya kitu. I think and ameniconvince. Aki just go and the at young couples. Are you young couples? Ati aki ni my young couples and I love them. Just go see what you can help them. I really love them. Sasa akiniambia hivyo nilikuwa najua all along mshawahi meet. Nimekuwa kwa gari ndani niambia, imagine I've never met them. Nimwambia, na unanituma kwa watu wenye sijawahi hujawahi waona na wakinichinjia.
Eh.
Kwanza unajua huku kwenyu kuna hizi maarea hizi zinajulikana kwa watu wabaya. Ambia, wewe unanituma kwa watu wenye hujawahi kutana nao. Akaniambia been my friend, they've been my friend for the longest, hata before wako vile wako hivyo saa hii nimewajua way back. Ambia endeni uone kama unaweza wasaidia. Sasa kama huyo angerudi ilikuwa sasa tuongee. Like just talk to them, sitaki wa separate the young couples na watu wenye umewajua wakistruggle, just go talk to them. So nikamwambia ni sawa. So nikamwambia, juzi nikamwambia si wamerudiana, just go visit them. Kuna njia tu mingi yenye mnaweza wasaidia ama mnaweza saidiana both of you. Nikamwambia mimi kitu ingine nasaidia saizi maybe ndio inaweza kuwa na idea tufanye wote. If you see it is okay, it's fine. Ukiona haiwezi pia inakuwa sawa at the end of it all. Susilenyu mmekuwa mnaishi mimi nimekuwa naishi. But sasa ukiona like hii inaweza tupea pesa. Saizi unafanya kitu inakupea pesa. Maisha imekuwa magumu, mko na mtoto anagrow, at the end of the day maisha ya Ariel ya 5 years to come si life yenye sisi tunaishi saizi. The more we move, the more maisha inakuwa ngumu. Na this life, okay, I'm not, I'm 26 by the way. Na mimi kwetu, I think nime grow up kama first born. Akili yangu imekuwa from since nilitoka form 4, I started working immediately, nikaanza kufanya job.
Na juu sina mtoto, nikaanza kutake care watoto wa ndugu yangu nawasomesha. And I think mi humlaumu mama yangu, maanake angeniambia, "You can do something with your life," because I was naive, I was young, and it was just ni kukuwa tu na roho safi. Nikasomesha watoto wa brother zangu wawili high school. Nikajiambia angeniambia hii pesa unaweza fanyia kitu, I couldn't be here, ningekuwa mbali sana kimaisha. So nimekuja kugundua kama hiyo kazi ishaisha, ndo najiambia, "Guy, what did I do in those 3 years that I've been working? I have nothing. All I've been doing ni kununua nguo, kuvisit watoto wa ndugu yangu, kuwafanyia shopping, kulea mama yangu nyumbani. Nimesahau I'm not alone." Na hao wa juu yangu pia walikuwa zile za, "So you've decided to do it, do it." If it is my sister cousin, tumekaa naye, like she's like my sister, tumeishi naye for long. So hao watu wanaona like, si we unafanya, we una mtoto, una majukumu. So hiyo akili yenye nilikuwa nayo, yenye akili hii ya sasa ningekuwa nayo huko nyuma, ningekuwa mbali. Nikafika place pia magonjwa ikanishika, kuna kitu inaitwa lupus. Nikakuja nikajua niko na lupus in 2013. It is an autoimmune disease whereby like my immune system cannot fight any disease. Na white blood cell na red blood cell zina fight kwa mwili. So unapata hata mimi nikipata tu homa, hey, ni ngumu kunini na hiyo, like hiyo disease is so expensive. It's damn expensive yenye mnaweza uza shamba utibiwe na upone. Okay, it's something that you can just control, but you cannot, haiwezi isha. And all along I've been complaining, nikilia, nikiambia Mungu, "Why me?" But tena nimesahau God had a reason to why alinipea mimi. Mimi ni mgonjwa. Na I didn't see that now that I'm sick, kila time mimi ni mgonjwa sana, nijiambia, "Ah, let me now sit back, ningoje siku nitakufa." Na what if you take long to die? Utafanya? And I really thank God because vile nilitoka from phone, I was working with my uncle, and ile to trust you are just a good person. Alikuwa na work na hii watu wa ng'ambo, ile wenye wanamletea donation, yeye anasaidia watu. So in 2020 wazungu wakakuja. Unajua, as much as they're sending you their money, they just wanataka kukuja waone maendeleo, kitu mmefanya. So they came. Vile walikuja na my uncle was like, "Since umemaliza form 4, kuja unikalie na hawa watu." So I used to cook for them, kama ni field work naenda nawatembeza. Na I couldn't see ati maybe nime misbehave kwao ama maybe nimetaka mmoja wao ama na wakondo, no. So from there my uncle really loved me, and alikuwa anasema kama kuna mtoto tu kwa watoto wa ndugu zangu na madada zangu mwenye naweza amini na nimtrust na anything mine, then it is me. So my uncle started taking in, akanitibu, though it was expensive. Kama tu kutest, hizo test ndo akupate uko na ugonjwa, nilikuwa natumia kadi ya sister yangu na nitumia around 700 780,000, na si tunapona hiyo tu ni kujua ni nini na kusumbua. I was so sick to an extent I was using wheelchair, sikuwa natembea. Na sile mimi nimekuwa na roho safi, like okay, it is my, I don't know, it is my weakness ama ni nini. So unapata like kuna mtoto wa sister yangu alizaa mtoto, so huyo si ataniita mjukuu. So na huyu mtoto alimess to an extent family yangu ikamtoka. So as much as walimtoka, mimi kwetu peke yangu ndo sijaoleka. The rest of us wako na mafamilia zao. Huwezi niambia wewe leo yuko na mtoto, utaacha mtoto wako unasaidia mtoto mwenye anasumbua? Si utamwacha ujiambie, "Eh, mimi pia niko na familia." So nikajiambia, sisi mimi sina kitu ya kufanya, let me take in this child, nikuwe namsomesha. Then kuna mtoto mwenye mamangu tu alichukua, alikuwa ameumwa na jiggers, like wazazi wake mwingine ni mwendawazimu na mwingine ni hasikii na haongei. So by bad luck wakakufa. Kukufa, so mtoto amekuwa na ana nini village, back in our village, anateseka. Na nikamwambia mamangu, like, huyu mtoto ako na madudu, na madudu of course anaambukizana, na sisi tuko na mtoto mwenye ako mentally, ako na shida ya kichwa. Mi nikikuja kuuma mtoto wetu Jabali, na yeye atakangi any needle iwezi mshika. So I told my mom, "Okay, let us bring, tumlete," juu mamangu was every day akienda church, mamangu ungemsikia usiku analia kutu, so unasikia tu, "Nini mama?"
Kifika asubuhi nilienda church, maisha yenye mtoto anaishi ni mbaya, sijui nini, naomba Mungu anipe pesa nijenge nyumba kubwa ndo nimlete. You know, my mom cried for 1.5 year akiombanga tu mtu Mungu ampe nyumba kubwa ndo alete huyo mtoto. So the last time akaenda na nikamwamsha, nikamwambia, "Mama, amka. Wewe unalianga tu ukiambia Mungu akupee nyumba kubwa. Na what if it take time? Inamaanisha mtoto atanini na siku atakufa utajilaumu. Leta huo mtoto na uambie Mungu, hata dudu hata moja ikiuma watoto wangu namrudisha." Akamleta na he commanded God, akasema hata dudu hata moja ikiuma mtoto wangu namrudisha. Huyo mtoto alikuwa ameumwa huku hivi huku magoti, hawezi kutembea. Enye ukweli, honestly, nilikaa around one week bila kukula, nikimuona tu hivi nashindwa kukula juu he was pathetic. Na nikamwambia mama Mungu hatumrudishi, tunakaa hivyo na yeye hivyo. Madada zangu wako zile, "Hapana, mrudisheni." Mimi nikasema hapana, tunabaki na yeye. So my mom was like, "Why are you different from others? Mbona like you insisting?" So by the time nikakuwa mgonjwa, ninatumia wheelchair na nikaambia Mungu, if you know, because sasa ule mtoto mwenye anaita nyanya na huyu kijana, it's like they're my responsibility. Nikaambia Mungu, if you know Yes.
Hapo na bado unatumia wheelchair.
Nikaambia Mungu, if you know if there is somebody who will take care of them, nitoe tu juu naumia. Bones, like bones za mwili mzima zinakuuma. Nikamwambia naumia, just take me. But if you know there is nobody, tafadhali tusisumbuane, don't take, nataka nipone, tusisumbuane. Kama tu unajua kuna mtu ata take care of them, it's not necessarily ikuwe mimi, nichukue. Na kama unajua hakuna, sitaki kukaa hapa kwa hii kitu. Immediately my uncle akawa like, hakuwa ameambiwa juu hatukai pamoja. Akasema niende hosi, though hizo pesa zilikuwa mingi, huwezi tumia cash. Nikatumia kadi ya sister yangu kama sister yangu sasa. Wakajua nini, nikaanza kumeza dawa, nikatoka kwa wheelchair, nikakuwa tu sawa. So every day of my life, I always remember like those two people, they are the reason why I'm here. Maybe my good heart, Mungu anajiambianga like, you can do one or two things. So since then nikajiambia, hey, ni maisha yangu. As much as I'm sick, I need to work hard. I need to do something. Juu all along nimekuwa nakaa na I had a boyfriend who was there for me. Nikikuwa mgonjwa, alikuwa anakaa Busia, he was there for me, like it was just a gift to me. Mwenye alikuwa sometimes kama angenipea do nikuje hosi, na by that time sasa nilikuwa nakaa na Busia, juu ugonjwa ungekaa place kuna baridi. So ilikuwa either niende Coast kwa sister yangu ama niende Busia. And I'm like, sister yangu pia unajua kuna familia yake. Alafu like yeye atakuona sasa, unajua sasa vile Michelle, vile wewe umezoeana na huyu, si vile utazoeana na dada yako ama ndugu yako. Nikamwambia acha niende huko, na yeye pia kuwa na issue. Alikuwa like, ah, nimekuwa na wewe umepata hii ugonjwa nikikuwa wote, just come to me. So he was there, nilikuwa na do during that day, sikuwa nafikiria if I should invest or I should do anything. So since huyu boyfriend alitoka kwa maisha yangu, pesa ni kama ikapunguka, nikakaa nikajifikiria, we, life is something else, ni kitu ingine tu from what I've been living to know. Saizi I need to go to the, juu ilifika place my uncle pia responsibilities zikakuwa mob, na nikamuelewa because he has been treating me for 3 years. Right now I need to do it myself. Natibiwa Nairobi West. Check up iko hapo, inafaa uende check up every month, inafaa dawa ziko hapo. So I'm like, no, I need to do something. As much as mimi ni mgonjwa saa, if I saa nikae nijihurumie, juu saa I'm sick, then what? So ikabidi tu like in life lazima tu ung'ang'ane. Na nikiona uking'ang'ana inajipa. Uking'ang'ana tu Mungu naye si mjinga, itajipa. Lazima tu, bora tu mwambie Mungu, tafadhali bariki kazi ya mikono yangu. Hauwezi kosa. Juu since nilifungua hiyo bell, sikuuza for one week. Nikakuwa na depression. 45,000 yangu, I was to buy a phone by the way. Niko 40,000 yangu, wewe, wewe, wewe.
Kunywa maji.
Hey, nikisikia hivyo sijawahi hara hivyo. Sister yangu ako like, sasa huyu nitakusaidia. Biashara ikuangi hivyo. Sasa nikiingia kwa live nikiona watu wanauza, mama, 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 ndio pressure ikapanda. Nikasema sasa hii ni nini?
Kuna place ni inaitwa Katoloni. Iko Yes, a prayer center.
A place of prayer, yeah.
Nikafunga safari ndio huyo, nikaenda. Kaenda prayer center nikaomba for 3 days. But in that moment I still have some doubts. Kuna tu zile voices za doubts huwa zinaongea ndani mwako, like, okay, you have the ability to do it, you are courageous, but then kuna kale tu ka voice kanakupea uoga, kanaona you cannot do it. So in that process of praying, kuna kuanga na kesha every Friday. Na hiyo kesha watu huomba, like watu huomba like nonsense. Na kila mtu anasema wenye so wanaenda wanatoa ushuhuda, anasema tu mimi ushuhuda, like my miracle nilireceive nikikuwa hapa. So nikajiambia we no. So ikakuwa on Saturday, kuna tu hizo cells zenye mnaingia ndani mkiomba. Then I opened a Bible randomly. Aki, I don't remember which book was that, sikumbuki. Na he told me like, "I've heard your cries and I've already answered your prayer." Na to me nilienda tu kuombea hiyo business because nikajiambia maybe nilianza bila kuinvolve Mungu. Let me now go seek him. Kurudi na Efi akaniambia kuja jaribu huku. Maybe Nairobi hauna hizo namba. Beba tu mzigo ukuje huku. Nikaacha around 20 pieces huku Nairobi na nikaenda ushago. Unajua, in the same same day I traveled, I sold 13 pieces. And I was like, what? I couldn't even believe it. So ni ile yenye mtu naambia mtu na si kwa ati nilikuwa nimeweka mahali, nimeweka online, no. Rafiki anaambia rafiki, rafiki anaambia rafiki. I sold 13 pieces on the same same day. And I was like, God, now this is whatever you majibu ulikuwa umejibu. At least ikanipea moyo sasa, nikawa naweza ingia live hata kama nitakuwa na watu 20, lakini hata kama ni watu wawili watatu wakijibu, wakichukua per day, that is a win for me. Ndio nikauzauza nikauzauza na nikajiambia no, I can do it. Nikijiamini tu I can do it. So nikarudi Nairobi vile nimekuwa nakuja check up na nikajiambia no, I'm not going back home. I want to stay back. Kama nitafute nyumba ya duka nitafute. I don't know how I will do it na sijui nitafanya aje. Online pia nitakuwa naingia. Enye itajipa itajipa. Enye na najua hakuna ati yenye itakataa ama ni nini, itajipa. So after 3 days pia nikarudi Katoloni huko, nikarudi tena kuomba. Nikaambia Mungu, I want to permanently relocate from home. Juu mimi I've been brought up by my sister, my elder sister back in Mombasa. So I've lived in Mombasa for 8 years. Na nikarudi home kama nimemaliza form 4. So nimekuanga na ile tu nini ya kukaa nyumbani na mama yangu, mimi am last born kwetu. So nilitaka tu nikae na mathe hivyo hivyo. So nikajiambia no, I just want to come out. Nikasoma clip ingine inasema like the kitu yenye ina success inaanzianga place the moment you stepped out from home, that is when you'll succeed. So I was telling God like, just show me the way, nionyeshe tu like show me the way, niambie tu what I can do.